Katika harakati za kupromote EP yake ambayo inajulikana kama Room Number 3, Mbosso bana ametua zake Mwanza, na katika harakati zake amefanikiwa kukutana na moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo ni washikaji kwa muda mrefu sana, lakini hawajaonekana kwa pamoja kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Aslay ambaye ni msanii mwenzake ambaye kipindi fulani alishawahi kuwa hapa kwanza kwenye kundi la Yamoto Band kama nakumbuka fresh. Sasa Mbosso bana ameshare hii video ambayo unaiona sasa hivi kupitia Instagram ya kwake na akawa ameonyesha furaha ya kukutana na Aslay baada ya takriban miaka 8. Sasa aliweka hii video ambayo unaiona sasa hivi na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: Imagine mara ya mwisho tumekutana ni mwaka 2017 na tumekuwa tukiwasiliana bila kuonana. Baada ya miaka takriban 8, jana ndio tumekutana tena kwa bahati mbaya tu, kila mtu akiwa kwenye mihangaiko yake ya kwenda kutafuta riziki. Na kumaliza kusema kwamba was nice to see you my legendary brother, na kumtagi kabisa Aslay na kuweka kama emoji fulani hivi ya kuonyesha ufalme kama king, au sio bana? Sasa bana, hii ndio caption ambayo Mbosso alikuwa ameiandika, yani ameonyesha kabisa kwamba wamekuwa na mawasiliano na Aslay tofauti na vile watu wengi walikuwa wanahisi kabisa kwamba labda hawaonekani kwa pamoja kutokana na kwamba wana beef na vitu kama hivyo, lakini mwenyewe ameweza kudhibitisha kabisa kwamba mawasiliano yalikuwepo, walikuwa wanazungumza kupitia simu na vitu kama hivyo, lakini kuonana ana kwa ana mzee ilikuwa ndo haikuwa inafanyika kutokana na kwamba kila mtu alikuwa yuko busy na mitikasi yake, lakini hata kukutana kwao Mwanza, kila mmoja alikuwepo kwenye mizunguko yake, sio kama eti Aslay alipanga kwenda kukutana na Mbosso ama Mbosso alikuwa na miadi yote na Aslay, lakini katika harakati wote akakutana tu kibahati bahati. Sasa sijui kama tutaita kibahati mbaya ama bahati nzuri, lakini Mbosso ameonyesha furaha yake bana. Na baada ya kuweka video hii hapa na caption hii hapo, kuna baadhi ya mastaa ambao walionyesha kabisa kupendezwa na hiki ambacho nakiona. Kulikuwa na comment ya Tony 16 miongoni mwa watangazaji kutoka Tanzania pamoja na Soggy Doggy Hunt ambaye ni mtangazaji wa Mjini FM. Kulikuwa na comment ya Kiredio na comment za watu wengi, mashabiki pia walionekana kabisa kufurahisha, lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinatajwa sana kwenye comment section ni kuhusiana na hawa wawili kukutana kwenye collab bana. Mashabiki wengi sana wamefurahishwa sana kwanza na kukutana kwao, lakini wengi wakawa wanaitisha sana itokee collab. Yani kutokana kwamba toka Yamoto Band kuja shuhudiwa collab yote kati ya Mbosso na msanii yote yule by the way ambaye tusema kwamba walikuwa na ukaribu sana kipindi kile wakiwa Yamoto Band. Sasa tunaanzia the main act ambaye alikuwepo ni Aslay. Sasa mashabiki wengi sana wameomba kolabo ifanyike, na nadhani kwamba kama Mbosso akilizingatia ile ama Aslay akizingatia ile, basi itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitawafurahisha mashabiki wengi sana. Mashabiki wa Aslay wanatamani sana kumsikia Aslay kwenye kolabo na Mbosso na mashabiki wa Mbosso vile vile, na naamini kwamba na wewe pia ambao umepata fursa ya kucheki video hii hapa utakuwa na maoni yako kuhusiana na hili. Tafadhali nakuomba kitu kimoja, drop pale chini kwenye comment section, niambie unatamani wa jamaa wakutane kwenye kolabo wakuletee kitu kizuri kama ilivyokuwepo kipindi cha Moto Band, ama waendelee tu kama kawaida, maana kila mmoja anafanya vizuri kwa upande wake. Kama ni shabiki wa Mbosso, uwanja wa comment pale chini unakuhusu, na kama ni shabiki wa Aslay pia uwanja wa comment pale chini unakuhusu. Tafadhali weka maoni yako.